Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nyingine tena ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu tupate kuifurahia na kuifurahia. Unapojiandaa kuingia mwaka mwingine, unapojiandaa kuingia mwaka mwingine, kuna mambo ya msingi sana ambayo unapaswa kuyafahamu unapojiandaa kuingia mwaka mwingine. Na leo Mungu amenituma kwako ili niweze kushare na wewe ujumbe ambao ameweka ndani ya moyo wangu ambao utakusaidia kuyafahamu mambo kadhaa ya muhimu wakati unajiandaa kuingia mwaka mwingine. Ukumbuke kwamba tumefika mwishoni, ukingoni. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022, na Mungu ametuvusha katika mambo mengi sana, ametupigania katika mengi sana, na ametuokoa na mengi sana, na sio ujanja wetu wala sio nguvu zetu wala sio uwezo wetu mpaka tunaishi na tuko hai leo. Kuna wenzetu ambao tulianza nao mwaka huu wa 2022 lakini leo hii hawapo, na mimi na wewe tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefika siku ya Jumamosi ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 2020 ya mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2022. Hebu naomba unitegee sikio nizungumze na wewe mambo kama saba ambayo ni muhimu kuyazingatia unapoenda kumaliza mwaka huu wa 2022. Nataka ujue jambo moja tunapoelekea mwisho wa mwaka, hivyo napenda nikuletee ujumbe huu kwa kusudi la Mungu. Kwangu mimi mwezi wa 12 ni mwezi wa kumshukuru Mungu wangu. Ni hakika kabisa kwamba majira yanaendelea kuwepo, usiku vitaendelea kutokea, mwaka hadi mwaka mwingine vitaendelea kuwepo, maana ni ratiba ya Mungu ya kudumu hadi siku ya mwisho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Kwa maana hivyo kila mwanadamu ana mwisho wake duniani, lakini miaka mipya, miezi mipya na siku mpya zinaendelea. Haleluya! Kuna watu waliishia au waliishi katika nyakati za zamani kisha wakaondoka. Kuna watu waliishi nyakati zilizopita kisha wakaondoka. Kuna watu waliishi nyakati hizi, na sisi nyakati zetu zikiisha tutaondoka duniani, na kuna watu nao pia wataishi na baadaye wataondoka katika nyakati zao zikifika. Nataka kusema nini? Tunaishi kwa kusudi la Mungu. Hicho nataka ufahamu. Tunaishi kwa kusudi la Mungu. Hatuishi tu kama tunaishi, lakini tunaishi kwa kusudi la Mungu. Tunaishi kwa kusudi la Mungu kwa sababu gani? Na ni vizuri kuweza kujua kwamba kila anayeishi analo kusudi la Mungu. Hata wewe unayenisikiliza sasa hii au unayenitazama sasa hivi kwenye kipande hiki cha video, unaishi kwa kusudi. Hauishi tu kwa sababu unaishi, lakini unaishi kwa kusudi. Na kwa namna hiyo au kwa mantiki hiyo, kama tunaishi kwa kusudi, basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza, ili kwamba Mungu atupe nafasi nyingine kwa Kwa ajili ya mwaka mwingine mpya wa 2023 ambao tunakwenda kuingia. Na nataka uweze kujua mambo kama saba hivi, mambo kama saba muhimu ya kufanya unapojiandaa kuingia mwaka mwingine. Nataka kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ambao umenipa uweze kuyajua hayo mambo saba unayotakiwa kuyajua unapoendelea kwa neema ya Mungu kuingia katika mwaka mwingine. Jambo la kwanza la muhimu sana, mshukuru Mungu. Jambo la kwanza la muhimu sana, mshukuru Mungu. Unapomaliza mwaka, unapojiandaa kuingia mwaka mwingine, ni vizuri sana kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Watu wengi hawajui umuhimu wa kumshukuru Mungu, lakini neno la shukrani ni neno la muhimu sana kwa kila mwanadamu mwenye akili timamu. Kutokutoa shukrani au kutokusema asante na kumshukuru Mungu, maana yake ni kana kwamba umejilinda mwenyewe, umeenda kwa nguvu zako mpaka ukaumaliza mwaka huu. Lakini jambo la muhimu sana ambalo ni muhimu, nataka nizungumze na wewe siku ya leo, tunapoenda kumaliza mwaka huu, mshukuru Mungu. Zaburi 50 mstari wa 22 hadi mstari wa 23 anasema, Zaburi 50 ile sura ya 22 mstari wa 23 anasema, yafahamu haya ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi anatuambia hapa kwa neno la Bwana, yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Bwana, ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Kumbe kutoa dhabihu za shukrani, kumwambia Mungu asante kwa kunilinda mwaka 2022 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa Disemba. Mungu nakushukuru. Hilo ni jambo la muhimu na ni jambo la maana sana mbele za Mungu. Kumbe hatutakiwi kumsahau Mungu. Na tena mtu anayetoa sadaka za shukrani ndiye anayemtukuza Mungu. Mtu anayetoa sadaka za shukrani ndiye anayemtukuza Mungu. Ndugu, unapojiandaa kuingia mwaka mwingine, usimsahau Mungu kamwe, bali mshukuru Mungu kwa maombi na sadaka ya shukrani. Hata kama kanisani kwenu hakuna utaratibu wa kumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, wewe peleka sadaka yako ya shukrani kule ambako Roho wa Mungu anakuelekeza au atakupa amani kuipeleka. Hata kama uko katika mazingira ambayo uko mbali na kanisani safi, kanisani safi la Kristo, wewe itume sadaka yako ya shukrani kwa watumishi sahihi waaminifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi ile sura ya 22 mstari wa 29, Walawi sura ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema kwamba sadaka ya shukrani huleta kukubaliwa zaidi. Sadaka ya shukrani huleta kukubaliwa zaidi. Kuna watu 10 walimwendea Yesu na wakatendewa muujiza. Walimwendea Yesu na wakatendewa muujiza, ila aliyekuja kumshukuru Mungu ni mtu mmoja kati ya wale watu 10. Ni mmoja tu ndiye aliyekuja kumshukuru Mungu. Hawa ni watu 10 walikuwa na ukoma, walienda ili waponywe, wasaidiwe, na kisha Yesu akawasaidia, lakini mmoja tu ndiye aliyerudi kumshukuru Mungu.
Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari ule wa 17 hadi mstari wa 19. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Usibahatishe, Mungu atakushangaa. Mungu atakushangaa kwa sababu hauna shukrani. Kumbe Mungu huwa anashangaa. Tunamwona Yesu anawashangaa wale tisa, wako wapi? Hamkutakaswa 10, wale kenda wako wapi? Amerudi tu huyu mgeni. Mgeni. Sasa hilo neno mgeni, inawezekana waliotakaswa wale tisa walikuwa ni wazoefu, wameshazoea mambo. Unajua kuna ile kuzoea kwamba ni haki yake anifanyie tu, ni haki yake nifanyiwe tu. Ni sawa, ni haki yako Mungu akufanyie hayo, lakini onyesha moyo wa shukrani. Jambo la pili, omba juu ya mwaka mpya unaoendea ili majira hayo ya mwaka huo mpya. Haleluya. Nirudie tena kusema hii sentence. Omba juu ya mwaka mpya unaoendea ili majira hayo ya mwaka huo mpya, hayo majira yawe yanalingana na mbingu, yatimie kwako. Kumbuka, kwenye kila majira Mungu anakuwa amekusudia kitu katika maisha yetu. Kwa ni vizuri kumwomba Mungu kwa ajili ya mwaka mpya unaoendea, ili kwamba hayo majira mapya ya huo mwaka basi yaendane kulingana na kile ambacho mbingu imepanga katika maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hivyo hata mwaka mpya unaoendea, huo mwaka umebeba vitu vyake kulingana na mbingu ilivyopangwa kwa ajili yako. Mwaka mpya unaoendea umebeba vitu vipya, umebeba mambo mapya kulingana na majira ya mwaka, kulingana mbingu ilivyopanga kwa ajili yako. Hivyo huna budi kuomba kwa ajili ya huo mwaka mpya. Tenga muda wako kwa ajili ya kuomba, kumwomba Mungu kwa habari ya mwaka mpya unaoendea, ili yale majira ambayo Mungu ameyapanga au yale majira ambayo mbingu imeyapanga kwa ajili yako yaweze kwenda sawa sawa. Lakini jambo la tatu la muhimu sana kuweza kuomba, omba Mungu aseme na wewe juu ya mwaka mpya unaoendea. Omba Mungu aseme na wewe juu ya mwaka mpya unaoendea. Ni jambo la muhimu kumwomba Mungu aseme na wewe juu ya mwaka mpya unaoendea. Ngoja nikupe maandiko matatu hapa ya kukusaidia. Andiko la kwanza, kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9. Isaya 42 mstari wa 9. Mungu anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kumbe kabla mambo mapya hayajatokea, mwaka mpya umebeba mambo mapya, na kabla hayajatokea, kumbe ni desturi ya Mungu kuwapasha habari ya mambo hayo mapya. Lakini pia andiko jingine ambalo ni muhimu kuweza kuliangalia ni andiko la Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kumbe kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukujulisha juu ya mambo yajayo. Utakapoomba kwa habari ya mwaka mpya unaoendea, Roho Mtakatifu atakujulisha kwa habari ya mambo mapya. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7.
Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake. Mungu hatafanya jambo lolote, anasema hakika, hakika, amini, amini. Mungu anasema haya kwamba hatafanya neno lolote bila kuwaambia watumishi wake, bila kuwafunulia siri watumishi wake. Mungu anaweza kukufunulia siri iliyopo ndani ya mwaka 2023. Kila mwaka umebeba siri au umebeba kitu, na mara nyingi vitu hivyo huwa vinafichwa au vinafunikwa na si rahisi kuviona, lakini utakapoomba Mungu atakujulisha siri hiyo. Jambo la nne ambalo ni muhimu kuweza kulifahamu na kulifanyia kazi, omba Mungu kwamba baraka zilizo ndani ya utoaji ziambatane na wewe. Omba kwamba baraka zilizo ndani ya utoaji ziambatane na wewe. Tangu mwaka huu uanze, kuna sadaka mbalimbali ulimtolea Mungu. Sikiliza nikwambie jambo moja, unaweza kutoa kwa watu na wakasahau. Hata wewe pia unaweza kusahau. Watumishi wa Mungu pia wanaweza kusahau, lakini Mungu huwa hawezi kusahau. Na hivyo ni muhimu na ni jambo la muhimu sana kumkumbusha Bwana. Zaburi ile sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 4, Zaburi sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mungu azikumbuke sadaka zako ulizotoa 2022. Kwa hiyo hivyo huna budi kuomba Mungu kwamba baraka zote, baraka zilizo ndani ya utoaji ziambatane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwenye kitabu cha Isaya, ile sura ya 43 na ule mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anasema unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako ili upate kupewa haki yako. Jambo la tano, omba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Omba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Omba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Namba moja ni kwa sababu kuna watu huondoka duniani kwa kusudi la Mungu. Lakini ni vizuri uweze kujua namba mbili, kuna watu pia huondoka duniani kwa hila za shetani. Lakini namba tatu, kuna watu pia huondoka duniani kwa hila za wanadamu. Hivyo ni muhimu kumwomba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Ni wazi kwamba kuna watu walianza mwaka huu kwa furaha, lakini pia mwaka huu ndio uliokuwa mwaka wa mwisho kwao kuishi duniani, maana waliondoka duniani. Na hata mwaka mpya tunaoendea, kuna watu ni mwaka wao wa kuondoka duniani. Kuna watu wanaondoka duniani kwa sababu ni makusudi ya Mungu, lakini kuna watu wanaondoka duniani ni kwa sababu ya hila za shetani au hila za wanadamu. Hivyo ndugu mpendwa, mtu wa Mungu unayenisikiliza, muombe Mungu akupe kuishi maisha marefu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 26. Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Omba Mungu atimize hesabu ya siku zako, uishi kwa faida na uishi kwa makusudi ya Mungu. Jambo la sita, ifunge kila milango ya kishetani dhidi yako katika mwaka mpya unaoendea. Funga milango ya kishetani dhidi yako katika mwaka unaoendea. Inawezekana shetani naye ameweka milango yake ambayo inaweza kufunguka, ukasema Mungu amefungua mlango, lakini kumbe mwisho wake unakwenda kuangamia. Biblia inasema iko njia Ionekanayo machoni pa mtu ni njia njema, lakini mwisho wake ni uangamivu, mwisho wake ni mauti. Lakini muombe Mungu kwamba kila mipango ya kishetani, kila mipango ya kishetani mwaka 2023 basi ibatilike, na hilo jambo linawezekana. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anasema, amini nawaambia, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yeyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa na hata mbinguni. Yafunge yote ambayo adui ameweka mbele yako ndani ya mwaka huu 2023. Lakini jambo la saba na jambo la mwisho, omba Mungu akukutanishe na watu waliobeba kusudi lake. Omba Mungu akukutanishe na watu waliobeba kusudi lake. Kuna watu unaweza kukutana nao ambao wamebeba kusudi la kishetani, na ni vizuri kumwomba Mungu. Kuna watu ni baraka kwako, lakini pia kuna watu ni darasa kwako, lakini pia kuna watu wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Kuna watu wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Ukumbuke kuna watu ni baraka kwako, lakini pia kuna watu ni laana kwako. Lakini pia ukumbuke kuna watu ni darasa kwako. Darasa Mungu atakuletea. Huenda 2023 Mungu ataka kuingiza kwenye darasa, atakuletea watu ambao ni darasa kwako. Mimi kwa kweli katika maisha yangu ni mwaka wa tatu huu tangu nimeanza huduma, nikisimama mimi kama mimi, nimemuona Mungu akiniletea watu ambao wamekuwa darasa kwangu, wamekuwa darasa kweli kweli, na wamenifundisha vitu vingi, wamenifundisha mambo mengi, na ndani ya miaka mitatu hii kwangu ilikuwa ni miaka ya darasa, na niko tayari kumaster vitu kwa sababu tayari nimepata uzoefu wa kukaa na watu, wa kuchunga watu, wa kuongoza watu. Kuna wengine wanakuja wamekaa kinamna fulani, unajaribu kuwashape wakae hivi lakini wanatereza, na yote ni makusudi ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwa ni darasa kwako, lakini pia usisahau kuna watu wamebeba vifungo vya giza, vifungo vya giza. Omba Mungu akukutanishe na watu waliobeba kusudi lake. Katika uimbaji wako, omba Mungu akukutanishe na watu waliobeba kusudi lake. Katika kumtumikia Mungu kwako, omba Mungu akukutanishe na watu sahihi waliobeba kusudi lake. Hivyo katika mwaka mpya unaoendea, omba Mungu akukutanishe na watu walio baraka kwako. Watu walio baraka kwako. Inawezekana unatamani kuingia katika ndoa. Unaweza ukaomba na Mungu, ukaomba Mungu mwakani akukutanishe na mwenzi wako sahihi, hata mkafunga ndoa. Mtu huyo ni baraka kwako, Mungu akukutanishe naye. Lakini pia unatamani kufanya biashara, Mungu akukutanishe na mtu sahihi ambaye utafanya naye biashara au atakuonyesha njia ya wewe kuweza kufanikia katika hilo jambo. Lakini pia unamwamini Mungu kwa ajili ya kazi, omba Mungu akukutanishe na mtu sahihi ambaye atakupa kazi. Nikupe mifano kadha wa kadha hapa ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuifahamu. Kuna watu wanaweza kuwa baraka kwako. Unaweza kuwa katika hali ya kawaida kimaisha, kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako. Nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Labani. Labani biashara yake ilikuwa ya kawaida sana. Biashara yake ilikuwa ni ya kawaida sana. Lakini mtu mmoja anayeitwa Yakobo alipoingia kwenye biashara yake, hakika yake biashara yake iliongezeka na uchumi wake ulikuwa na akafanikiwa. Hebu angalia kitabu kinasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 30 mstari wa 27. Mwanzo 30 mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Labani anatambua kwa sababu anaona mali yake alipokuwa peke yake ilikuwa kiasi gani, lakini alipokuja Yakobo iliongezeka kwa kiasi gani. Akamsihi akamwambia, kaa nami, maana nimetambua ulipokuja mali yangu iliongezeka. Kwa hiyo kumbe kuna watu kwenye maisha yako yamkini una struggle kwenye huduma, lakini kuna mtu sahihi Mungu akukutanishe naye, Akukutanishe nawe mwaka 2023, ambaye huyo mtu atakapokuja huduma yako itainuka, atakapokuja biashara yako itainuka, atakapokuja kampuni yako itainuka. Na omba hilo kwamba Mungu akukutanishe na watu waliobeba kusudi lake. Hebu angalia kwa mfano Potifa, na yeye pia kwa mfano huo. Potifa alikuwa na maisha yake ya kawaida, lakini kutokea kwake Yusufu katika maisha ya Potifa kulibadilisha uchumi wa Potifa, kulibadilisha uchumi wa Potifa. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Tunaona baraka na neema ya ajabu inaingia kwenye nyumba ya Misri. Mtu mmoja anaitwa Potifa alipomkaribisha, alipomuingiza Yusufu, na Yusufu alikuwa amebeba kusudi la Bwana, na ikafanyika nyumba yake baraka. Akabarikiwa vitu vya nyumbani na akabarikiwa na vitu vya mashambani. Ni maombi yangu 2023, Mungu akukutanishe na mtu aliyebeba kusudi lake. Ndugu, omba Mungu akufanikishe na watu walio baraka kwako, akukutanishe na watu walio baraka kwako kulingana na mahitaji yako. Najua unayo mahitaji mbalimbali, lakini muombe Mungu akukutanishe. Inawezekana una hitaji la kazi, muombe Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Inawezekana una hitaji la kuoa au kuolewa, muombe Mungu akukutanishe na mwenzi sahihi. Inawezekana una hitaji la biashara, Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Kumbuka, kuna watu wanaweza kuwa darasa kwako, kuna watu wanaweza kuwa wamebeba vifungo vya shetani, kuna watu wana uwezo wa kuwa wamebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ndugu, zingatia vipengele vyote saba katika maombi na vitendee kazi. Ukiishi maisha matakatifu ya wokovu wa Kristo, hakika utamwona Mungu wa miujiza. Mche Mungu katika Kristo Yesu Mwokozi na utaitwa heri. Asante kwa kunielewa na neno la Mungu kwa siku ya leo, hilo naomba ulifanyie kazi. Lakini nataka nikwambie jambo moja, nirudie maneno haya ya thamani na Mungu akubariki. Je, wewe umeokoka? Je, unaendelea na wokovu? Kama hujaokoka, ni wakati wako wa kumpa Yesu maisha yako na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana na kutakia heri ya mwaka mpya, na wakati unaendelea kusubiri kupokea mwaka mwingine mpya, mwaka wa neema, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kula unono wa nchi. Mungu akubariki. Mimi kwa majina ninaitwa Adriano Steven Makazi na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Injili Inayobadilisha lililoko Kimara Suka, Dar es Salaam, Tanzania. Namba zangu za simu ukitaka kunitafuta kwa WhatsApp au ukanipigia ni 0735 000 880. Mungu akubariki sana na kutakia heri ya mwaka mpya. Bye bye, na Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Amen.